Kutumia teknolojia ya sasa ya habari katika mfumo wa video conferencing kuhakikisha kwamba shauri linaendelea kusikilizwa na kuondoa mkwamo wa usikilizaji wa mashauri. Kama unavyofahamu, baadhi ya mashahidi huwa tuna kesi zinazohusisha mashahidi ambao huwa nje ya nchi na huwa mbali na inakuwa ni vigumu wao kuweza kufika hapa. Sasa kuhakikisha kwamba haki yao inalindwa na wanasikilizwa kikamilifu, ndio tumeamua kwa makusudi kabisa kufanya jitihada kwa kushirikiana na uongozi wa wizara kuhakikisha kwamba taratibu zitakazowezesha na kuweka mfumo ambao utakaowezesha kwamba mashauri hata kama mashahidi watakuwa nje ya nchi yanaendelea kusikilizwa ili kuondoa ucheleweshaji wa mashauri na mkwamo wa usikilizaji wa mashauri na kuhakikisha kwamba haki za wadawa zinalindwa kikamilifu. Kwa hiyo hapa tulichokiona leo ni kwamba tumeweza kutafuta vifaa vinavyowezesha kufanya video conferencing na kuweza kumsikiliza shahidi, na kwa leo tumemsikiliza shahidi wetu ambaye alikuwa nje ya nchi akiwa Canada, na ambaye shahidi huyu ni wa msingi katika kesi yake, na kesi hii ilikuwa ina mkwamo wa kusikilizwa.
Kuhusiana na swala zima la ushahidi wa watu wanapokuwa nje ya nchi, bahati nzuri sheria yetu ya mwaka 2016, sheria namba 9 Evidence Act, imetoa kifungu kimeruhusu kwamba mahakama kuendelea ushahidi kwa njia ya video conference. Lakini so far tunashukuru leo hii Land Tribunal wameweza kufanikiwa kutengeneza kamfumo ambacho tunaweza kusikiliza kesi ambazo za mashahidi ambao wako nje ya nchi bila kuwaleta hapa Zanzibar. Hii inasaidia kupunguza cost za kumleta shahidi kutoka nje kumleta Zanzibar kuja kutoa ushahidi tu kwa ajili ya kesi yake.
Kwa ajili ya kununuliwa kiwanja, nini kilichokifuata?